Hawa ndio mabondia 10 wanaotikisa ulingo wa masumbwi nchini Tanzania. Ukiachana na mchezo wa soka ambao umekuwa na wafuatiliaji wengi zaidi duniani, mchezo ambao pia unafuatiliwa na mashabiki ni ule wa ngumi za kulipwa ambao pia una fedha ya kutosha licha ya kuchukua dakika chache tu ndani ya ulingo, tofauti na soka. Kawaida mchezo wa ngumi ni mchezo wa matajiri, lakini asilimia kubwa ya mabondia wanaoshiriki wametokea kwenye familia za hali ya chini ambao wamekuwa wakisaka fedha kupitia mchezo huo. Angalia historia ya Manny Pacquiao, Floyd Mayweather na mabondia kutoka Tanzania ambao ni Francis Cheka, Rashidi Matumla na wengineo, wote wametokea kwenye maisha ya msoto. Hali hiyo imesababisha kuwa bora kushika nafasi za juu kitaifa na kimataifa katika viwango vya ubora, kwa kuwa muda mwingi walifanya kazi yao kwa kutaka kuwa bora kiwango. Tunakuchambulia leo mabondia 10 ambao kwa sasa Tanzania wanashika rekodi za ubora ambao wamekuwa wakionyesha katika mapambano yao. Bondia wa kwanza ni Hassani Mwakinyo. Huyu ni kutoka Tanga, Mkorora. Bondia Hassani Mwakinyo anayecheza kwenye uzito wa Super Water ndio bondia namba 1 kwa ubora nchini akiwa na nyota 4. Hii ikiwa ni katika jumla ya madaraja yote ya uzito. Mwakinyo mwenye rekodi ya kucheza mapambano 22 ameshinda 20 kati ya hayo 14 na ni kwa KO, na amepoteza mapambano mawili pekee kati ya hayo moja ni kwa KO. Bondia wa pili ni Ibrahim Class. Hakuna asiyemtambua kazi na ukubwa wa Ibrahim Class katika mchezo wa ngumi za kulipwa kutokana na kuwa na kiwango na uwezo mkubwa miaka yote. Kwa mujibu wa BoxRec ambao ni mtandao unaotumika kuhifadhi kumbukumbu za mabondia, Class mwenye rekodi ya mapambano 32 akiwa ameshinda 26 kati ya hayo 11 kwa KO, amepoteza mapambano 6 kati ya hayo matatu ni kwa KO. Ndiyo bondia namba 2 kwa ubora Bongo. Bondia watatu ni Fadhili Majiha. Mara nyingi huwa hatajwi sana na wengine huenda wakawa hawamtambui, lakini Fadhila Majiha Stopa ndio bondia watatu kwa ubora nchini. Majiha ndiye bondia anayeshinda mapambano mengi nje ya Bongo kuliko bondia yoyote, akiwa na rekodi ya kucheza jumla ya mapambano 46 akiwa ameshinda 28 kati ya 14 ni KO, na amepoteza 14 kati ya hayo matatu ni kwa KO, na ametoka sare mara 4. Bondia wa nne ni Salimu Mtango. Bondia mwingine kutoka Makorora mkoani Tanga, Salimu Mtango ndiye anayekamata nafasi ya 4 katika mabondia bora wa Tanzania. Mtango sio jina geni kwa wapenzi wa ngumi kutokana na kipaji chake katika mchezo huo. Bondia huyo amecheza jumla ya mapambano 21 akiwa ameshinda 16 kati ya hayo 10 ni kwa KO. Amepoteza mapambano 4 kati ya hayo mawili ni kwa KO na ametoa sare moja. Bondia wa tano ni Tony Rashidi kutoka Mbezi ndani ya gym ya Amoma Boxing Academy. Tony Rashidi AK47 ameikamata nafasi ya 5. Bondia huyo ambaye ni bingwa wa zamani wa ABU anapambana ulingoni Februari 25 mwaka huu kugombania mkanda wake wa Bongani Mahlung wa Afrika Kusini. Tony ana rekodi ya kucheza jumla ya mapambano 17 akiwa ameshinda 13 kati ya hayo 10 akiwa ni KO na amepoteza mapambano mawili, moja ikiwa ni KO na kutoa sare mapambano mawili. Bondia wa sita ni Muhsin Swale. Mtaani kwa sasa anatambulika kwa jina la Al-Kasus kutokana na staili yake ya kuachia ndevu na kuvalia kanzu fupi kama wale wauza Al-Kasus. Huyo anashika nafasi ya 6 katika mchezo wa ngumi za kulipwa Bongo. Al-Kasus ana rekodi ya kucheza mapambano 11 akiwa ameshinda 9 kati ya hayo moja ni kwa KO. Amepoteza pambano moja na ametoka sare moja. Bondia wa saba ni Innocent Everest. Innocent Everest, huyu jamaa wengi hawamtambui kabisa, lakini ndio bondia anayekamata nafasi ya 7 kwa mabondia bora wa Bongo. Bondia huyu ana rekodi ya kucheza mapambano 15 akiwa ameshinda 11 kati ya hayo 9 ni kwa KO. Amepoteza moja kwa KO na sare moja. Mbali ya kuwa bondia, Everest ni matchmaker ambaye ameweza kuandaa mechi 7 mpaka sasa. Bondia wa nane ni Ismail Galiatano.
Kutoka katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, bondia mwenye cheo cha Koplo Ismail Galiatano ndiye anayekamata nafasi ya 8 kwenye listi hii. Galiatano mwenye rekodi ya kucheza mapambano 15 akiwa ameshinda 10, kati ya hayo mawili ni kwa KO, amepoteza mawili, kati ya hayo moja ni kwa KO na ametoka sare mara 3. Bondia wa 9 ni Lauren Jafet. Kwa sasa amehamishia makazi yake Ghana, lakini anakamata nafasi ya 8 katika mabondia bora wa Bongo. Jafet licha ya kuwa bora, lakini ni mmoja kati ya mabondia wenye vipaji vikubwa kwenye mchezo huo. Jafet amecheza jumla ya mapambano 18 akiwa ameshinda 11, kati ya hayo matatu ni kwa KO na amepoteza mapambano 5, kati ya hayo mawili ni kwa KO. Bondia wa mwisho ni Twaha Kiduku, hadi watoto wadogo mtaani wanamtambua kama mzee wa shosho. Twaha Kasim Rubaha maarufu zaidi kwa jina la Twaha Kiduku ndiye anayefunga dimba kwa kushika nafasi ya 10 akiwa ni bondia aliyecheza mapambano 27 na kati ya hayo ameshinda 18, 8 kwa KO na amepoteza mapambano 8 ambapo moja ni kwa KO na ametoa sare pambano moja. Niliyekusomea ni mimi Azam Juma. Kwa Instagram unaweza kunipata kupitia AZBEEN News, lakini usisahau kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la AZBEEN News ili uweze kupata taarifa, historia ya burudani, michezo na makala mbalimbali.